BMG PamojaDaima.
Mbunge wa jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza Stanislaus Mabula amefunga mafunzo kuhusu zao la kilimo yaliyotolewa na wataalam kutoka Wizara ya Kilimo kwa takribani washiriki 100 mkoani Mwanza. Mafunzo hayo yalianza juzi katika ukumbi wa New Mwanza Hotel yakilenga kuhamasisha ulimaji na uongezaji thamani katika zao la muhogo kutoka kuwa zao la chakula hadi zao la biashara.
Jambo kubwa ni moja tu hapa ambalo kwa kweli limechukua mjadala wa siku tatu. Ni namna gani sasa vijana wanaweza kujikita kwenye kilimo, na kilimo kinachozungumzwa hapa ni kilimo cha muhogo. Sote tunafahamu kwa muda mrefu wananchi na taasisi mbalimbali zimekuwa zikipigia kelele na kuisukuma serikali kuendelea kutafuta namna gani inaweza ikatafuta soko la mazao yetu mbalimbali yanayopatikana sana humu nchini. Nyote ni mashahidi kwamba muhogo pia ni moja ya zao ambalo linapatikana na kulimwa sana hapa nchini, lakini limekuwa halina soko kabisa. Sasa soko limepatikana, lakini muhogo unatoka wapi? Kwa hiyo kwa Mwanza na tumelichukua hili swala kama la kwanza. Kama unavyoona mafunzo haya yalifunguliwa na naibu waziri na mbunge wa Ilemela, na leo mimi mwenyewe nimekuja kuyafunga. Lengo moja tu ni kubwa, kuhakikisha kwamba nyote mnafahamu maeneo mengi ya majimbo yetu haya hayana mashamba, lakini kama mnavyojua Mwanza ndio kitovu cha mikoa ya kanda ya Ziwa. Tunatamani sana kuona sasa kilimo cha muhogo kinakwenda kushika kasi na kinafanywa na watu kutoka kwenye mikoa yetu hii. Yako maeneo ambayo muhogo huu ukizalishwa usisafirishwe kama muhogo, lakini uongezewe mnyororo wa thamani. Wataalamu wanasema ganda la muhogo peke yake linayo kazi kubwa ya kufanya, lakini muhogo wenyewe unayo kazi kubwa ya kufanya, na ule mzizi ulioko katikati ya muhogo unao kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa katika kuhakikisha kwamba muhogo huu unalimwa, muhogo unachukua miezi 6 mpaka miezi 9, na pale unapokuwa tayari ni wapi unaweza kuchakatwa na kuongezwa thamani, kwa maana ya kuongeza ajira, kuongeza thamani muhogo wenyewe, na hata unapofikia hatua ya kusafirishwa basi usafirishwe ukiwa kama muhogo.
Mada mbalimbali ikiwemo umuhimu wa zao la muhogo na fursa zake, uzalishaji, utunzaji wa shamba na changamoto zake, aina za mbegu na muda wa kukomaa, mchakato wa uvunaji na uhifadhi, usindikaji, usajili wa leseni za biashara pamoja na masoko ya muhogo zimefundishwa kwenye mafunzo hayo.
Niliona fursa hii kwenye mtandao kati ya Wizara ya Kilimo na Chakula na ndugu zetu wa China kwamba wameingia mkataba wa kuwapelekea unga tani milioni 2 za unga wa muhogo. Sasa mimi nikagundua hii ni fursa, na vijana machinga, mji umekuwa mdogo sana kama mnavyoona waandishi, tumebanana kila maeneo. Afu jiografia ya kibiashara imebadilika, zinakuja supermarket zinauza sasa nguo, zinauza vitu ambavyo na sisi tunauza. Kuna vitu ambavyo viko kwetu, lakini ukienda supermarket nao wanauza. Kwa mfano mzuri tu, ukienda pale Rockstemo mpaka kuna maua yanauzwa. Kwa hiyo kwa kuona changamoto ya kibiashara kwetu, nikaona hapana, hebu ni waombe Wizara ya Kilimo kupitia waziri wake Dr. Charles Tizeba tupate mafunzo na tujue hii fursa ya tani milioni 2 inahusu nini na sisi tunaweza tukafikiaje soko hili la kibiashara. Basi ndugu zetu, kwa kweli nawashukuru sana serikali yetu hii sikivu ya John Pombe Magufuli, walikubali, wataalamu wameingia toka tarehe 8. Tumejifunza mambo mengi, lakini naomba niyaseme tu kwa ufupi. Tumejifunza namna ya kuandaa shamba, tumejifunza namna ya mbegu bora, tumejifunza namna ya kuchakata muhogo wenyewe, lakini tumejifunza namna ya kufanya muhogo kuwa na thamani, kutoka kwenye muhogo kama muhogo kuuza kwenye thamani ya unga. Lakini tumeweza kutembelea kiwanda kinaitwa Kipipa Mills, kiko Kiseke. Tumeona uzalishaji wa zao lenyewe la muhogo, lakini kuna kitu tumejifunza pale, wana kitu kinaitwa Dona Special. Wanaweka 20% ya unga wa muhogo kwenye 80% ya unga wa dona. Kwa hiyo wanapata kitu chenye 100%, 20 unga wa muhogo, 80 unga wa dona. Inaitwa Dona Special. Nafikiri wataalamu wetu wa afya wanashauri sana dona kulingana na saizi ya jiografia ya magonjwa. Sasa dona hii wao wameiboresha zaidi. Kwa hiyo na huu unga unatoka kweli kweli. Lakini si pale tukapata fursa waandishi, unga huu wao wanauza shilingi 5,000. Lakini wako tayari sisi tukienda na mahindi yetu, tukaenda na muhogo wetu, wao wafanye kusaga alafu tuwape asilimia zao za kwa ajili ya mashine.
Mafunzo hayo yameshirikisha washiriki kutoka wilaya za Nyamagana, Ilemela, Misungwi na Ukerewe, ambapo washiriki hao wamemwomba mbunge Mabula kuwasaidia kupaza sauti ili kupitia kikundi watakachokiunda waweze kukopesheka kupitia taasisi za kifedha ili wapate mikopo itakayowasaidia kuanzisha na kuendesha shughuli za kilimo ikiwemo zao la muhogo.
Imani yetu ni kwamba mafunzo haya sasa yamekwenda kujenga msingi, yamekwenda kutoa dira na vijana wanakwenda kuanza kufanya kazi hii kubwa. Na tumewaambia hatuwezi kubaki tunashughulika na kazi moja tu ya kufanya kazi ya biashara ya machinga. Hapana, ziko kazi nyingine kubwa. Miji hii inaendelea kuwa midogo, watu wanaendelea kuwa wengi, hatuwezi kufanya shughuli moja kila siku. Kwa hiyo tunatoa dira sasa kwa vijana wa kike, wa mama, vijana na wa baba, tuangalie upande wa pili wa fursa hii ya kilimo badala ya kukalia kufanya shughuli moja tu ya shughuli za umachinga, na hii itawasaidia. Sasa sisi kama wabunge tunafahamu iko changamoto ya kimitaji, lakini iko changamoto ya maeneo, lakini iko changamoto ya upatikanaji wa mashamba, lakini iko changamoto ya upatikanaji wa vifaa na mashine zenyewe baada ya kuwa kilimo kimepatikana. Taasisi za kifedha kama NSSF na vingine ziko tayari sasa kuhakikisha vijana hawa ambao wako tayari kwenye kazi za kilimo wanawezeshwa na kupata fursa hizi za kwenda. Kwa hiyo sisi kama wabunge kazi yetu ni kuwaonyesha njia. Hapa ndipo tutakapopata mkopo, hapa ndipo tutakapopata mashamba, na hii ndiyo namna ambayo tunaweza kufanya shughuli hii vizuri. Tukifanikiwa kufanya hilo, tutawapeleka vijana wengi zaidi kule. Sasa hivi wako kama 106 tu. Hawa wakikatika makundi matatu wanaweza kufanya kazi kubwa sana na ya mfano, na matokeo yake. Na ushauri wangu mkubwa, tusitafute kazi za matokeo ya muda mfupi. Miezi 6 na mwaka mmoja, kwa maana ya miezi 9, wala sio muda mrefu. Ni muda mfupi sana ambao unaweza kuwa na matokeo ya faida kubwa kwao.
Ikiwa unahitaji mali hususani kwako kijana, basi utazipata shambani. Mimi ni George Binagi. Muhabo Kliniki tunakuletea afya tua karibu yako.